Eternal, gracious Heavenly Father, Lord of glory, we thank you for blessing us this good and blessed morning. Lord, we thank you for your faithfulness upon our lives. We want to study Westminster Confession of Faith, and we thank you how far you have brought us, especially as we are discussing this in Kiswahili. We are praying that this lesson may be profitable for those who are viewing and also for those who are going through, that also they may partake in the same blessings that we are getting through our studies, O Lord. May you bless the students they are preparing for their midterm exams, that we may continue to be with them. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Sura ya 7 tuliishia mahali pale, naomba tutaenda haraka zaidi. Tuko nyuma sana. Tuko nyuma kabisa. Nimekuwa na tafakari jana. Tunatakiwa tuwe mbali zaidi hapo, kwa sababu kuna notes zingine zitatoka baada ya hizi. Kwa hiyo sio mwisho. Tafadhali, lakini pia nini? Tumia za mwenzako, hatuna muda huo. Sura ya 7 kuna mahali tuliishia hapo katikati kuhusu anguko kati, kuhusu agano kati ya Mungu na mwanadamu. Tulianzia hapo, sawa? Tulishaanza hiyo, sio? Kuhusu agano kati ya Mungu na mwanadamu. Tukaendelea kusema kwamba kuna umbali uliopo kati ya Mungu ambaye ni mtakatifu, lakini pia na viumbe. Kuna nafasi kubwa. Kwa hiyo kukawa na umuhimu wa Mungu kuingia katika agano, na akafanya agano la kwanza ili aweze kuwa na uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Akafanya agano, na agano la kwanza ambalo Mungu aliingia na mwanadamu tunasema kwamba ni agano la matendo. Na ile agano la matendo aliingia pale mwanzo kabisa alipomwambia mwanadamu kwamba miti yote ya bustanini waweza kula isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula utakufa hakika. Adam alipoumbwa aliumbwa ili kwamba aweze kutekeleza agizo ambalo Mungu alikuwa amempa. Lakini pia sio hivyo tu, alikuwa na uwezo huo kwa sababu alipewa uwezo ambao ungemstahilisha kuweza kuvuka majaribu ambayo yalikuwa yanakuja mbele yake. Alishindwa. Na leo tunaona kwamba Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, majaribu yale yale ambayo aliyapata Adamu wa kwanza, Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo aliweza kuyashinda. Mungu alimuona mwanadamu ameanguka. Na katika kuanguka ina maana kwamba uhusiano ambao ulikuwepo kati ya mwanadamu na Mungu ulipotea. Na ili sasa kusudio la Mungu la kuumba mwanadamu liendelee kuwepo, ililazimu kwamba sasa Mungu afanye agano la pili. Ndio maana tunaingia mahali pale sasa. Kwa anguko la mwanadamu alikuwa ameshindwa kuyafikiria maisha ya uzima, ikampendeza Mungu kufanya tena agano la pili lililoitwa agano la neema, ambapo kwa agano hilo yeye Mungu anautoa wokovu bure. Sasa sio kwa matendo. Mwanzoni ilikuwa ni matendo kwamba anatakiwa afanye hiki. Yaani aliposhindwa ililazimu sasa Mungu sasa atoe wokovu bure. Kama tuko tunahubiriwa asubuhi kwamba maji tunapewa bure, sio kwenda kutafuta. Sasa hivi tunapewa. Mwanzoni Adamu alitakiwa atafute, lakini sasa hivi anatakiwa apewe. Wokovu unaotoa bure kwa wote wenye dhambi kupitia Yesu Kristo, akihitajika kuwa na imani kwake kwamba wapate kuokolewa, na kuahidi wale wote ambao wameandaliwa kwa ajili ya uzima Roho Mtakatifu ili kuwafanya wao utayari wa kuamini. Bado wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake, lakini pia njia inayotumika kwa hiyo tunasema kwamba ni neema kwa njia ya imani, lakini lazima Roho Mtakatifu awepo mahali pale kwa ajili ya kufanya lile neno linalohubiriwa lipate kubadilisha maisha yule ambaye analisikia. Na ndio maana tunasema kwamba kuwe na ufanisi. Wito unakuwa na ufanisi pale ambapo Roho anafanya kazi kwa wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya uzima. Kwa agano hili la neema Limeelezwa mara kwa mara katika maandiko kama ni Agano Jipya, kwa sababu ambao anaitwa Agano Jipya, lakini kwa sababu linahusianisha kifo cha Yesu Kristo, maisha na kifo cha Yesu Kristo, ambayo niongeze mahali pale. Agano la neema linahusianisha maisha na hata kifo cha Yesu Kristo, sababu kwa kuishi kwake aliweza kutekeleza yale ambayo Adamu wa kwanza alishindwa. Adamu wa kwanza alitakiwa atunze, aishi maisha ambayo ni ya ukamilifu, alishindwa. Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo aliweza kuishi maisha ya ukamilifu. Na kule kuishi maisha ya ukamilifu maana yake ni kwamba yeye sasa anafanya kuwa ni msimamia agano kwa ajili ya urithi wa milele pamoja na vitu vyote vilivyomo urithi ndani yake. Kwa lugha nyingine tunamuita ni mediator. Mediator maana yake ndiye ambaye ni mpatanishi wa agano la pili ambalo ni agano la neema. Kwa hiyo kuuliza nani ambaye ni msimamia agano la neema ni nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio msimamia agano la neema, lakini pia yeye ndiye ambaye ni amefanywa kwamba aweze kutekeleza yale yote ambayo yapo katika agano la neema. Sisi ambao ni wenye dhambi tunaingia katika uzima wa milele, si kwamba tunafanya jambo lolote, ila tunapewa bure neema. Maana ni kitu ambacho hukustahili alafu unapewa. Agano hili linasimamiwa kwa njia tofauti, au limesimamiwa kwa njia tofauti. Kuna sehemu okay, labda niulize hivi. Kuna watu ambao, kuna shule zinazofundisha kwamba agano la neema limeanza katika agano jipya au kwa kuja na Yesu Kristo. Yaani Yesu alipozaliwa. Kuna ambao wanasema kwamba agano la neema limeanza pale Yesu Kristo alipozaliwa. Wengine watasema agano la neema limeanza labda huku baadaye kabisa, lakini msimamo wetu wa shule ambayo tunaamini agano au maagano mawili, agano la neema limeanza kwa mara baada tu ya kushindwa kwa agano la matendo. Kwa hiyo itakuwa ni wapi? Bustani ya Eden. Mara baada ya anguko la mwanadamu, pale pale Mungu alianzisha agano jingine na akaliita agano la neema. Sasa swali linakuja ambalo mara nyingi napenda kuuliza wanafunzi. Inakuwaje sasa tunamtangaza Yesu Kristo ambaye bado hajaja? Sababu agano la neema maana yake ni kwamba kuanzia anguko la mwanadamu pale bustanini lilianza kufanya kazi. Na Yesu alikuwa hajaja bado. Lakini tunasema kwamba msimamia wa agano la neema ni nani?
Yesu.
Alikuwa amekuja? Yaani alikuwa ameshaanza maisha yake, kwa sababu tunasema maisha yake na kifo chake ndicho ambacho kilitekeleza kulisimamia kwa kuhusiana na kifo cha Yesu Kristo. Tunaambiwa katika kipengele cha 5 kwamba agano hili limesimamiwa kwa njia tofauti katika wakati wa sheria na wakati wa Injili. Tunaita ni nyakati tofauti tofauti na tunaita nyakati mbalimbali, wakati wengine wanaita kwa different dispensations. Katika nyakati tofauti tofauti limesimamiwa katika kipindi cha sheria au wakati ule wa kwanza au wakati agano la kale, lilisimamiwa kwa njia ya ahadi, unabii, dhabihu za kuteketeza, tohara, mwanakondoo wa Pasaka na vitu vingine vinavyotolewa kwa jamii ya Kiyahudi, vyote vikitazama kwa mbali Kristo ambaye angekuja. Narudia tena. Vile vyote vilivyofanyika katika Agano la Kale, ikiwa ni tohara, ikiwa ni mwanakondoo wa Pasaka, zikiwa ni sheria na taratibu mbalimbali za Kiyahudi, labda kwa mfano kuna mwanakondoo, labda kuna wazaliwa wa kwanza, kuna vitu mbali, yaani kuna taratibu ambazo Wayahudi walikuwa wanazifanya, vyote walikuwa wanakivifanya kwa imani, wakitazama mwana kondoo ambaye atakuja, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hata kama Mwisraeli, hata kama Myahudi alichukua kondoo akamchinja, alimchinja kondoo, lakini kwa pia kumchinja kondoo bado alikuwa anakuwa na imani kwa Yesu Kristo.
Alikuwa hajaja, lakini alikuwa anaamini kwamba atafanya nini? Atakuja. Kwa hiyo ndio tofauti ambayo iliyopo. Vitu ambavyo kwa wakati ule vilitosha kwa kule kuwa kamili. Kwa alikuwa na wasiwasi kabisa. Pasha tohara, mwanakondoo wa Pasaka ni kama kabisa damu imemwagika, damu ya Yesu Kristo. Kama ni kupasha tohara, maana yake umeingia katika familia ya Kiyahudi. Hakuna jinsi ambavyo walikuwa na wasiwasi, walikuwa wanaamini na kulikuwa kuna ukamilifu kabisa. Kwa kupitia kutenda kazi kwa Roho, kuwaelekeza na kuwajenga wale wote waaminio waijenge imani yao kwa Masihi aliyeahidiwa. Alikuwa ameahidiwa, kwa bado hajaja, lakini walikuwa wanaamini kabisa kwamba atakapokuja, na maana kwamba tunafanya kwa sababu ndio jinsi ambavyo ameahidiwa kwamba atakuja, na si kwamba atakuja, lakini atatekeleza kama jinsi ambavyo tumeamini. Damu yake itamwagika, kifo chake msalabani kitatosha kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa hiyo walikuwa na msamaha kamili wa dhambi na wokovu wa milele kwa pamoja, ile likiwa linaitwa ni Agano la Kale. So hakuna njia mbili za wokovu, iwe ni Agano la Kale, iwe ni Agano Jipya, wokovu umebakia ni ule ule mmoja kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Hakuna mtu ambaye atasema ameenda mbinguni labda kwa sababu alifanya matendo mema. Hakuna mtu ambaye atasema alienda mbinguni kwa sababu alichinja kondoo mzuri zaidi, labda mwingine akachinja kondoo mbaya zaidi. Kama ni kwenda mbinguni, kwenda mbinguni kwa sababu ya imani kwa Yesu Kristo, kwa Masihi ambaye angekuja. Kwa hivyo vyote vilikuwa ni vingi kweli, vilikuwa vinatumika, lakini vyote vilikuwa vinalenga jambo moja tu, Yesu Kristo. Na hii nafikiri inakuja moja kwa moja hata katika jamii ya kwetu sasa hivi ndani ya kanisa. Nitaongelea hapo chini tena kidogo kwenye sehemu ya 6, lakini nalenga pia kwenye kanisa siku ya leo. Kuna sheria nyingi ambazo ni za Kiyahudi ambazo wakati mwingine huwa tunapenda kuzishikilia. Lakini niseme kwamba kati ya vitu ambavyo tumeviacha, okay, Biblia ni moja, tumeishika Biblia kama neno la Mungu. Lakini kati ya sheria za Kiyahudi kuna zile sheria ambazo zilikuwa zinahusianisha taratibu za Kiyahudi kwa ajili ya kumwangalia Yesu Kristo. Sasa hivi hazina umuhimu tena. Lakini zile amri 10 ambazo ni muhimu kwa ajili ya maadili, kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya utakatifu, bado tumeendelea kuzishikilia. Mojawapo kati ya taratibu ambazo ni za Kiyahudi ambazo zilikuwa zinalenga kwa sababu ya kuja kwa Yesu Kristo ni kama kuchinja mwana kondoo. Wakati ule lazima watoe dhabihu, watoe sacrifices, kwa zinaenda kuchinjwa. Sasa hivi sidhani kama mchungaji ana sababu ya kwenda kupokea kondoo kutoka kwa Kristo kwa ajili ya kuchinja. Hakuna haja hiyo. Kwa sababu gani? Kristo amemaliza yote msalabani. Hatuna tena sababu yoyote ya kusema kwamba kama hujapashwa tohara wewe sio Mkristo. Hatuna sababu yote hiyo, kwa sababu ilikuwa ina umuhimu kwa wakati ule. Sasa hivi tunasema kwamba hata kama tunashiriki hizi tunaziita ni sacraments, tunaziita ni zisizokuwa za damu, kwa sababu tayari damu imeshamwagika. Wakati ule ilikuwa lazima damu imwagike. Kuna sakramenti mbili. Kuna sakramenti ya Pasaka ambayo mwana-kondoo alikuwa anachinjwa, lakini pia kuna tohara kwa ajili ya kuwaingiza watu katika familia. Katika Agano Jipya au katika nyakati za sasa hivi tutatumia sakramenti hizo zote mbili ndani ya kanisa. Tutakuwa na meza ya Bwana, lakini pia tutakuwa na ubatizo wa maji. Mwanzoni walikuwa wanatumia damu, lazima imwagike. Sasa hivi ni tunaita ni bila damu, tunaita ni bloodless, haina damu. Kwa sababu gani? Tayari damu imeshamwagika, ambayo damu iliyotosha ya Yesu Kristo. Zile za mwanzo zilikuwa zinaangalia damu ambayo itamwagika, sasa hivi tunaangalia damu ambayo imeshamwagika. Kwa hiyo namba 6 anasema yes.
Mwalimu, samahani kidogo, naomba unisaidie kitu fulani hapa.
Ndio.
Umeongea vizuri sana kwamba wokovu ni kwa njia ya neema na ulianza baada ya anguko.
Yes.
Sasa kuna kitu kidogo hapo nisaidia hapa, ile Mwanzo sura ya 4 pale tunaona kwamba kulikuwa kuna watoto wawili wa Adamu, Abeli pamoja na
Yeah.
Kwamba Mungu alitakabali dhabihu ya Abeli, lakini alipendezwa na dhabihu ya Abeli, lakini hakupendezwa na dhabihu ya Kaini. Sasa kama huyu ni mkulima na ametoa kile sawa sawa na jinsi alivyolima na mavuno ametoa kwa moyo wote kwa Mungu, na huyu ametoa. Sasa Mungu hapo nilikuwa nataka unisaidie hapo, kwa nini atakabali nani apende cha huyu, lakini wakati wokovu ni kwa neema?
Kuanzia mwanzo kulikuwa na taratibu ambazo ziliwekwa. Mungu mwenyewe aliweka taratibu, na taratibu ambayo ilikuwa ya upatanisho ni kwa kumwaga damu. Kumbuka kuanzia pale mwanzoni kabisa, mara baada ya anguko walilofanya, mara baada ya anguko tunaambiwa kwamba katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21, 20, 21, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Maana mavazi ya ngozi maana yake nini hapo? Mnyama amechinjwa, damu imemwagika. Na maana kwamba tayari ule utaratibu wa kuchinja kumwaga damu umeshafanyika. Na katika kipindi kikaendelea, naamini Adam aliendelea kuwafundisha watoto wake, na akiwa ni Abeli, akiwa ni pamoja na Kaini, wakafundishwa taratibu ya kwamba ili usogelee Mungu kwa ukamilifu kuna sababu ambayo inalazimu damu ifanye nini? Imwagike. Na katika damu kumwagika sasa, wakaenda katika kazi zao za kawaida. Mmoja ni mkulima na mwingine ni mfugaji. Unaweza kusema kwamba kila mmoja alipeleka sadaka ambayo aliona ni inafaa. Lakini tunaamini au naamini Biblia haijasema moja kwa moja, lakini kutokana na fundisho ambalo limeshatolewa tayari, walishafundishwa kwamba sadaka ambayo ilikuwa inaleta upatanisho na Mungu ilikuwa ni sadaka ya kumwaga damu. Na katika mstari tusome mlango wa 4, kuanzia mstari wa kwanza, mstari michache pale kuna neno nalitafuta kwa Kiswahili halitaonekana vizuri, lakini kwa Kiingereza lipo. Adam akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Sasa na maana kwamba hapo katika shughuli zao walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanafanya shughuli zao kawaida. Mstari wa 3, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi. Sasa hilo neno ukijaribu kutafakari sana hilo neno ikawa hatimaye, maana yake ni kwamba kuna jinsi walivyokuwa wamefanya tayari. Ikawa hatimaye. Sasa ikawa hatimaye maana yake ni kwamba kuna jinsi alivyokuwa amefanya, lakini ilifika mahali Kaini akabadilika utaratibu wake. Yaani katika maisha yao waliokuwa wanaishi, inawezekana walipokuwa wanataka kutoa sadaka, Adamu alikuwa ameshawafundisha watoto, jamani, mtaka kutoa sadaka wewe Kaini, wewe una mazao, tafuta jinsi utakavyouza mazao yako upate nini? Upate kondoo ili mkatoe sadaka. Ikawa hatimaye, hilo neno hatimaye kwenye Kiingereza nasema in process of time. Maana ni kwamba kuna muda ambao alibadilika. Yaani Kaini alikuwa mzuri mwanzo, lakini afika mahali, kwa nini kila siku niende kwa ndugu yangu? Mimi sina mazao yako. Kwa hiyo ikawa hatimaye akaleta mazao yake ardhi. Kwa hiyo akaachana mambo ya nini? Ya kwenda kutafuta sadaka ambayo ni sahihi. Ndio wakati mwingine mara nyingi sana hata sisi tunafanya vile. Inawezekana wakati mwingine Mungu amekuita kutumika, na labda katika kutumika kwako lazima umuone fulani ndio ufanye kazi fulani. Lazima kwa sababu kiburi cha mwanadamu. Kwa nini nimuone fulani? Kwa nini nimuone fulani? Kwa nini siwezi kufanya mwenyewe? Kwa nini siwezi kufanya mwenyewe? Kwa lazima nimuulize mwalimu, lazima kwa nimuulize mchungaji? Mimi nafanya mwenyewe. Kumbe kuna utaratibu ambao Mungu alikuwa ameuweka. Kwa hiyo hatimaye akafanya, alipofanya vile, alipoleta sadaka. Kwa hiyo naambia alileta mazao yake, na alipoleta mazao yake ya mazao ya shambani, akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake. Kuna tofauti kubwa sana. Huyu ameleta mazao ya ardhi, huyu ameleta wazao wa kwanza wa wanyama wake. Ni sadaka mbili tofauti. Kwa hiyo nikubali kusema kwamba Biblia haijasema moja kwa moja pale, lakini tupate picha tu kwamba Mungu alikuwa ameshaweka sadaka ambayo inafaa kwa ajili ya upatanisho ni ya damu. Amesema kwamba sasa hivi sipeleki tena damu, napeleka kama ni mahindi, kama ni nini, akapeleka. Hiyo ni kosa la kwanza la Abeli. Lakini kosa la pili la Abeli ambalo lilifanya sadaka yake isikubalike. Kwanza kile kitendo cha kwenda, maana yake ni kwamba alipeleka sadaka kwanza, tayari ana amani. Yaani roho yake tayari imeshakuwa na kiburi. Amesha kunjamana, uso wake umeshakuwa hauna amani. Kwa nini? Kwa nini tu ndugu yangu ndio anaonekana sadaka yake inapendwa? Sasa ukiniambia kwa nini, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ashachagua katika utaratibu kwamba kwanza alishaweka sadaka ya kuchinjwa, na kwa hiyo alipopeleka sadaka yake tayari moyo wake haukuwa sahihi mbele za Mungu. Hiyo ni sababu kuu tena ya pili ya kwa nini Mungu alikataa sadaka ya Kaini, moyo wake. Kwa hiyo alipoenda kutoa, sawa, umeenda kutoa mazao ya ardhi, kwanza umeshafanya kosa, lakini pia baada ya kutafuta jinsi ya kuleta uhusiano kamili na Mungu unakasirika. Hii mara nyingi sana ndio jinsi alivyo mwanadamu. Ndio jinsi tulivyo mara nyingi. Ukionekana umesimamiwa kwa sababu ya kosa ambalo umelifanya, baada ya kunyenyekea na kutubu, mara nyingi sana tunalaumu. Oh, na yeye anaendelea kulaumu, na nafikiri mara nyingi anaweza kusema, mimi Mungu sijui kwamba mimi ni mkulima. Wewe huoni kwamba mimi mazao? Swala sio hilo. Katika unyenyekevu, nafikiri kwa hiyo wewe tujibu swali lako kwamba likataliwa kwa sababu ilikuwa ni sadaka ambayo haikutolewa katika utaratibu wa Mungu. Sio sehemu yake, lakini nafikiri hilo swali limechomeka tukauliza. Naomba niendelee tafadhali. Sawa?
Mchungaji,
Amina.
Hilo hilo.
kabla hujavuka hapo,
Naomba niendelee kwenye nani, kwenye nimesema lazima niende haraka tafadhali. Tunauliza maswali mengi sana. Uliza.
nilikuwa nauliza hapo hapo kwa sababu ulikuwa unaelezea habari ya Kaini na hiyo sadaka yake.
Yeah. Ndio.
Umesema kwamba akienda kutoa hiyo sadaka tayari moyo wake ulikuwa hauna amani, na alikuwa akijiuliza maswali, kwa nini sadaka yangu imekuwa haipokelewi?
Yeah.
Mimi nataka kujua hivi Kaini alikasirika kabla ya kutoa sadaka, baada ya kutoa sadaka akaona kwamba ya kwake haikupokelewa?
Yaani kuanzia mwanzoni sadaka haikukubalika. Kuanzia mwanzoni tuna kwa nini ilikataliwa?
Kwa hiyo
Ilikataliwa kwa sababu tayari maandalizi ya sadaka yalikuwa sio mazuri. Yaani kwa nini Mungu akatae? Yaani unajua swala la Mungu hilo. Sasa tuwezi kwa nini Mungu, sisi tunajibu kama kwa nini Mungu akatae sadaka? Mungu anakubali sadaka yote. Lakini sadaka yenye moyo ambao umevunjika, ambao umepondeka, Mungu anakubali. Kwa hiyo kuanzia mwanzo, sababu hatimaye kwa nini alibadilisha? Kwanza kwa nini sadaka ibadilike? Hilo ni kosa la kwanza. Kwa nini Kaini alibadilika? Kwa hiyo ina maana kwamba tayari alikuwa ana kitu ndani yake ambacho sio kizuri. Kwa hiyo ndio maana sasa ikawa vile Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali kwa sadaka. Kwa nini? Tayari kuna tatizo ya moyo.
moyo.
Moyo uko safi. Na sadaka pia iko safi. Uliza haraka tafadhali, anataka nikuulize kwa nini?
Sawa, mchungaji, mimi nina maswali mawili.
Ndio.
Swali la kwanza ni kuhusu habari za neema. Ulipokuwa ukizungumza, umezungumza kwamba watu wa Agano la Kale walikuwa wakitazamia kuja kwa Yesu Kristo. Mimi swali langu liko juu ya watu kama kuna wale mbilikimo wanaishi kwenye misitu ya kwenye Kongo, kuna Wamotolani, sio Wamotolani wa Yukos, watu ambao wanaishi kwenye mazingira ambayo ni magumu, ambayo inawezekana huko Injili haijafika au hawana habari kuhusu Mungu huyo ambaye sisi tunamzungumza hapa. Watu hao wao wana nafasi gani kwenye hii neema ambayo tunaizungumza leo? Lakini swali la pili, umezungumza sakramenti mbili, sakramenti ambazo zilikuwa zikitumika Agano la Kale, na umezungumza sakramenti ambazo zinatumika katika Agano Jipya. Na tukiangalia inaonekana kabisa kwamba kuna mabadiliko ya sakramenti. Kwa mfano, sakramenti ile ya tohara, leo tuna sakramenti ya ubatizo, na ile ya tohara hatuifuatilii wala haitilii tena maanani kwa sababu tuna ile ya ubatizo. Lakini kuna sakramenti moja ambayo bado ninaiona bado Hakijabadilika, kwa maana ya kwamba sasa tuna meza ya Bwana, tunaacha Pasaka, tunatumia meza ya Bwana kama kumbukizi ya kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Sasa swali langu ni kwamba je, kuna umuhimu wote tena wa kuendelea kufanya Pasaka ikiwa tuna meza ya Bwana?
Labda swala la kwanza, neema ya Injili itafikia kila mtu ambaye ni kusudio la Mungu apate kuokoka. Wote wateule ambao nafikiri ni kipengele kinachofuata kwenye sura kama sikosei ya mbele kidogo, kuna wito ambao ni wa ufanisi, effectual call. Wito ambao ni wa ufanisi utafikia hata mbilikimu walioko wapi, hata mahali popote, maana Injili itahubiriwa kwa kila itakapofika ule mwisho.
Ndipo
Ni jukumu lako, ni jukumu letu sisi ambao tumeshaipokea neema ya wokovu, tukawaambie.
kwenda kuomba.
Tukienda kuwaambia, maana yake ni kwamba nilizungumzia mwanzoni kwamba kwa nini Yesu hajarudi. Kuna mtu ambaye bado hajafanya nini? Hajapokea Injili ambayo katika mpango wa Mungu wa ukombozi. Kwa hiyo ni sisi kuharakisha huo mpango wa Mungu, kwa sababu Injili itahubiriwa na yaani ikishahubiriwa kwa kila mtu, ule mwisho utakuja. Hii nafikiri katika Mathayo tunaambiwa yaani maana Injili itahubiriwa kwa kila, yaani itakapohubiriwa kwa kila mtu, basi ule mwisho ndio ule mwisho utakapofika sasa. Na yaani kwa kila itakapohubiriwa kwa kila mtu, alafu mwisho utakapokuja, kwa mstari ambao unautafuta kidogo ni Mathayo 24, Injili ya Mathayo mlango 24, mstari umekimbia kidogo, lakini mara nyingine habari ya Injili itahubiriwa, na mara baada ya kuhubiriwa kwa kila mtu ndio ule mwisho utakapofika. Anyway, nafikiri kuna mstari ambao nani Mathayo 24 katika siku ambayo kuhusu kuhubiriwa kwa Injili. Kwa hiyo nafikiri hiyo tumalize tu kwamba wataisikia Injili. Kuna vijana. Lazima ongea tu.
Sawa.
Nenda. Sasa kuja hapa sema maana mazuia tena una. Okay, swala la kwanza nimeshajibu la kwanza. Nimejibu kwa urahisi, Dennis.
Sasa hiyo ni kwamba watahubiriwa, nazungumzia kwa upande wa Agano la Kale kwamba kipindi hicho wao walikuwa hawajui hawana
Kuna watu wengi ambao katika hali ya uteule, wateule, kuna watu wengi katika Agano la Kale ambao hawakuisikia Injili. Wapo, sio tu mbilikimu wao, sio nani, wapo ambao hawakuisikia. Wapo ambao walisikia pia lakini wakaokoka pia. Lakini katika mpango wa Mungu wale wote ambao Mungu alikusudia wamepokea Injili. Katika mpango wa Mungu wale wote ambao walikusudiwa kuingia katika agano. Na nafikiri hilo ni jambo jema pia la kufundisha kwamba kwa nini Wayahudi walimkataa Yesu Kristo. Kitendo cha Wayahudi kumkataa Yesu Kristo pia kulifungua mlango ili kwamba sasa watu wa mataifa wengi zaidi wapate kuingia. Mwanzoni walikuwa wanaingia lakini sio kwa wingi. Na nafikiri kusoma kitabu cha Waefeso na Warumi inakupa picha nzuri jinsi ambavyo Mungu katika kipindi hiki amefungua mlango au Mungu alifungua mlango ili watu wa mataifa wapate kuingia kwa wingi. Mwanzoni of course neema ilikuwa kwa Wayahudi. Lakini pia katika hilo Wayahudi kuna watu wa mataifa walikuwa wanaingia. Wapo wengi. Kina Rahabu waliingia na ambao pia katika mfumo na nini katika utaratibu wa nini wa mpaka katika mpango wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa pia wale wote ambao walikubali kupashwa tohara, wakakubali kumwamini Mungu wa Abrahamu, waliingia katika mpango wa Mungu wa nini? Wa wokovu. Kwa hiyo wale Mungu waliokusudia waliingia, hakuna hata mmoja ambaye amefungiwa nje katika ratiba ya Mungu. Swala la pili nauliza swala kuhusu sakramenti katika nyakati tofauti. Ningeweza maliza hapo, lakini kwa sababu ushauliza, naomba tu nijibu moja kwa moja, kwa sababu sakramenti ambazo tunaziadhimisha mpaka sasa hivi ndani ya kanisa tuna sakramenti mbili. Na hii sakramenti mbili ni sakramenti ya meza ya Bwana na sakramenti ya ubatizo. Hatuna sakramenti nyingine. Sasa nasikia unataja nyingine, si nyingine unaitoa wapi? Hatuna sakramenti tatu, tuna sakramenti mbili tu.
Pasaka bado inahubirika mpaka leo.
Pasaka sio sakramenti. Sawa, hiyo ni moja. Lakini pia naomba pia tutofautishe sana. Fikiri hiyo swali nafikiri umeuliza, nafikiri sio umeuliza kama Kwamba hujui au ni kwamba umeuliza ili kwamba wengine wajue, kwa sababu nafikiri nimeshasemaga tena kwamba tofautisha Pasaka tunayoadhimisha kifo cha Yesu Kristo na Pasaka ya Kiyahudi. Sawa?
Mm.
Kule Wayahudi walikuwa wanaita ni Passover. Sisi tunaadhimisha nini? Ni Easter. Ni Easter, sio ile, sio ni sisi tunatafsiri neno Pasaka.
Mm. Mm.
Lakini ni katika utafsiri zaidi unahusiana na kifo cha Yesu Kristo. Hauhusiani na, sio Passover
Ya mikate ya.
ile ya Agano la Kale. Sio, ni tofauti kabisa. Sio ile Passover ya kuchinja mwana kondoo. Katika wakati wa Pasaka kuchinja mwana kondoo, wala hakuna mwana kondoo anayechinjwa.
Mm.
Labda Kiyahudi. Lakini sisi Kristo ndani ya kanisa tunachoadhimisha ni kifo cha Yesu Kristo. Ndio kilitokea wakati ambao ulikuwa unafanana na nini? Na ile Pasaka ya Kiyahudi. Kumbuka usiku ule Bwana wetu Yesu Kristo alipotolewa, alienda kusherehekea nini? Pasaka ya Kiyahudi. Lakini kuanzia Pasaka ya Kiyahudi ikabadilishwa ikawa nini? Meza ya Bwana. Kwa hiyo tunashiriki meza ya Bwana. Hatushiriki Pasaka ya Kiyahudi tena, hapana.
Ndio hapo sasa mchungaji, kwamba kwa nini sasa tusibaki na meza ya Bwana tukaacha hiyo Pasaka, kwa sababu tumebadili kutoka Passover ya Wayahudi kuja kwenye hii meza ya Bwana ya sisi ambao tunakumbuka kifo na ufufuko wa Yesu. Maana ukizungumza meza ya Bwana ina tafsiri vyote, lakini tena kuna tukio lingine linaitwa Pasaka, tena bado lina tafsiri hilo hiyo moja.
Changamoto inayojitokeza Dennis ni tafsiri yetu ya Kiswahili. Sawa? Tafsiri yetu ya Kiswahili ndio inaharibu kwamba tunatumia neno Pasaka. Lakini hatuna neno Pasaka katika utaratibu wa maandiko. Passover. Passover ilikuwa ni sherehe iliyokuwa inafanyika alafu ikaishia Yesu alipomaliza, yani ilipoishia pale. Kwa hiyo kuna Passover. Tuite Pasaka kwa sababu tunatumia Kiswahili, sawa? Alipomaliza akaanzisha kitu kingine ambacho sasa kinaendelea katika utaratibu wa kanisa sasa hivi. Chana. Katika utaratibu wa kanisa kuna kitu kipya kabisa sasa hivi ambacho tunakiita nini? Meza ya Bwana. Hapa walikuwa wanachinja kondoo. Hapo huo ni kondoo na mikate na nini, lakini hapa tuna nini? Tuna mkate na mvinyo na mzao wa zabibu. Kwa hiyo hilo neno Pasaka ndio linatuchanganya. Nenda katika Biblia au katika tafsiri ufundishe kwamba leo katika kanisa letu we are celebrating Passover. We have Passover. Tunakuwa na kitu ambacho inaita Friday, Good Friday, tunakuwa na Easter Sunday, Easter Monday. Lakini hatuweka Passover, tunataka Pasaka.
Mchungaji, samahani nitakuwa nakusumbua, lakini naomba tu unisikilize kwamba tuna changamoto moja.
Ndio.
Leo hatuipi nguvu sana meza ya Bwana. Makanisa mengi ukipita, meza ya Bwana haichukuliwi maanani. Ni labda vile tu wakijisikia ndio meza ya Bwana inafanywa. Lakini ukija kwenye tukio la Pasaka, makanisa mengi unakuta ndio kitu ambacho wamekiwekelea maanani, wamekipa nguvu. Sasa tafsiri yake ni moja, lakini sisi tuliachiwa meza ya Bwana. Sasa jambo hili labda kwenye stadi yako mchungaji, niombe labda uweze kulifanyia nani
Tafsiri yake ni kwamba meza ya Bwana ina uzito sana, na sidhani kama kuna kanisa ambalo linaweza likafanya ibada ya juma ngapi hii ya mateso bila kushirikisha meza ya Bwana.
ndio.
Hata kama wakati mwingine watasahau, lakini ile Alhamisi Kuu ni lazima makanisa mengi. Hata kama utashirikisha Alhamisi Kuu, basi Jumapili ya Pasaka lazima utashirikisha makanisa mengi. Kwa hiyo nafikiri imepewa uzito pia kwa makanisa mengi, na mengine sasa hawaelewi maana yake pia kwamba meza ya Bwana inashirikishwa tu katika utaratibu, lakini kumbe tunatangaza kifo na mateso ya Yesu Kristo kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa hiyo meza ya Bwana ina umuhimu kushirikishwa, lakini pia haina umuhimu kwamba inatupatia wokovu. Kwa hiyo pia lazima tuwe na mtazamo ambao ni pia ni mzuri. Neno la Mungu linalohubiriwa ni muhimu zaidi Pasaka hiyo, okay, hiyo meza ya Bwana ni muhimu, lakini sherehe ile ya Pasaka, ile sherehe inatukumbusha tu kifo cha Yesu Kristo. Ile sherehe kama sherehe ya Pasaka tunavyoita Kiswahili, tunaita sherehe ya Pasaka. Lakini katika tafsiri sahihi sio sherehe ya Pasaka. Katika tafsiri ya Kiyahudi, yaani ni sio Pasaka ya Kiyahudi. Lazima tutofautishe kabisa jinsi ambavyo Wayahudi walimalizia Pasaka yao, Yesu Kristo ndani ya kanisa, tukaanza Pasaka ambayo ni ya mtazamo tofauti. Na kuna kitu ambacho imeandika mtazamo mbalimbali hapo chini, kuna kitu ambapo imeandika mtazamo tofauti tofauti. Chini ya kipindi cha Injili ambacho ni sasa hivi, chini ya kipindi cha Injili Kristo alipodhihirishwa, sasa sio tena mambo ya ahadi, sio mambo ya unabii, sio mambo ya ishara, sio mambo ya vitu ambavyo vilikuwa vinatendeka, labda nyoka wa shaba. Sasa nyoka wa shaba ameshainuliwa. Anasema nyoka wa shaba atakapoinuliwa, alitengeneza nyoka wa shaba. Sasa mna tena haja ya nyoka wa shaba. Yesu tayari ameshainuliwa msalabani. Vyote vile vilikuwa vinalenga mwamba. Huna haja tena kupiga mwamba kule msituni, sababu tayari tuna mwamba ambao ni Yesu Kristo. Vile vyote vilikuwa vinampelekea nani? Kwa Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo alipodhihirishwa, kanuni ambapo agano hili linatolewa ni kuhubiriwa kwa neno. Kwa jambo la msingi ni neno lifanye nini? Lihubiriwe. Hilo ndio agano la neema, ndio agano jipya katika mtazamo, katika utaratibu wa sasa hivi, the dispensation, New Testament. Neno lihubiriwe, utoaji wa sacrament za ubatizo na meza ya Bwana visimamiwe katika utaratibu ambao unastahili, ambapo japo kuwa vitu hivyo ni vichache, sio kama zamani, labda kondoo, labda damu, labda nini, labda kuosha nini, kutakaswa nini, yani vitu vingi katika Agano la Kale. Sasa hivi ni vichache kwa namba, vinasimama kwa urahisi zaidi na utukufu wa nje ukiwa kidogo, lakini ndani yake kunaonyesha kwa utimilifu zaidi ushahidi na ufanisi wa kiroho. Unawezekana kusema kwamba aya, kuna meza ya Bwana, kuna tu mkate na kikombe, tayari Yesu amekufa. Mbona kama ni rahisi sana. Sawa, tunaweza tukaona ni rahisi, lakini inabeba mzigo ule ule kama walipokuwa wanaenda kuchinja kondoo, walipokuwa wanapeleka kondoo, anakaguliwa, anaangaliwa, anafaa, ndio kondoo afai kwa kosa hili nenda hiki. Kwa sababu kilichofanyika, kifo cha Yesu Kristo ni kikubwa zaidi kuliko vinavyotumika sasa hivi. Kwa hiyo tunachokiangalia ni kile ambacho tayari kimeshafanyika, ndio yaani kabisa kumwagia tu maji tayari imeshapokelewa hiyo mshirika wa kanisa, kumwagia tu maji ndio ni rahisi, lakini ndani yake kuna uzito ambao ni muhimu sana. Kwa hiyo neno linalohubiriwa ni muhimu sana. Neno linalohubiriwa ni muhimu sana, linatumiwa kwa ukamilifu na utimilifu, ushahidi wa ufanisi wa kiroho kwa mataifa yote. Sasa ni kwa mataifa, sio Wayahudi peke yao. Mwanzoni ilikuwa ni kwa Wayahudi, lakini sasa hivi ni kwa mataifa yote, Wayahudi na pia watu wa mataifa wote kwa pamoja wanakaribishwa, na linaitwa sasa ni Agano Jipya. Kwa hiyo hakuna maagano mawili, naomba sana nimalizie pale. Hakuna maagano mawili ya neema ambayo labda kuna agano la neema la Agano la Kale na agano la neema la Agano Jipya. Hapana, agano la neema ni lile lile kuanzia mwanzo mpaka mwisho, imekuwa lote ni agano moja la neema. Kwa hiyo lote limefunga vipindi vyote hivyo, ila ni moja inatofautiana kimaumbile. Kwa nini kimaumbile? Kwa sababu huku tulikuwa tunatumia wanyama, tunatumia damu, tunatumia nini, lakini huku hatutumii. Yesu amemaliza vyote, ni tofauti kimaumbile, bali ni moja lile lile katika nyakati tofauti, kwa sababu bado injili inayohubiriwa ni ile ile moja, neema kwa Yesu Kristo. Kama mtu wa Agano la Kale aliokoka, kilichomfanya mtu akaokoka ndicho hicho hicho ambacho kinamfanya mtu anaokoka katika Agano Jipya. Kwa hiyo Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Kristo aliyehubiriwa wakati wa Musa, wakati wa Yoshua, Kristo ndio huyo huyo ambaye tunamhubiri leo. Ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Lakini pia ambiwa ujumbe wa Injili ni ule ule mmoja, kwamba imani inaokoa, imani inaokoa, imani inaokoa. Kwa hiyo mambo inatumika yale yale ambayo tunatakiwa tupate kuyaamini. Kwa hiyo niishie mahali pale kwamba kuna maagano mawili, agano la matendo ambalo lilishindwa na agano la neema Ambalo msimamizi wake ni Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alishinda. Tunapokuja katika sakramenti ya kwa sakramenti tumeshamaliza mahali pale, naona dakika chache zimebakia kabla tujaenda katika somo jingine au katika sura nyingine, lakini nimalizie kwa kusema pale kwenye sakramenti tena nirudie pale kwamba kwa kupitia sakramenti ya ubatizo wa maji, narudia tena, ubatizo wa maji, sio ubatizo wa mafuta wala si ubatizo wa bendera. Unajua kuna watu ambao makanisa ambao wanapendeza bendera, kwamba mtu akipita kwenye bendera afanya nini? Amebatizwa. Unajua nani hao? Wanaobatizwa kwa bendera. Jeshi la Wokovu, sio Salvation Army. Wapita kwenye bendera wanapewa tena wameshabatizwa. Wengine wabatizwa kwa mafuta, wengine kwa kumwagiwa vumbi uchafu. Tunabatiza kwa maji. Na maji yanatumika si kwamba maji yanaondoa dhambi, lakini yanakuwa na ile ishara ya kufanya nini? Ya kuosha. Unapotumia maji hata ni ishara pia kwamba tunaoshwa. Ni ishara kwamba kuna kitu ambacho kimesafishika. Kwa hiyo tunaposafisha kitu kiwe kisafi, bali tunatumia maji, kwa hiyo ni ishara ya kuoshwa. Kwa wale wote ambao wanaingia ndani ya kanisa kwa kumwamini Yesu Kristo, wanapewa ishara kwamba wamesafishwa kwa kutumia maji. Si maji yanayosafisha, lakini kozi neno linalotumika ambalo umeliamini, Roho wa Mungu ambaye amefanya kazi mpaka wakaja kuliamini lile neno, ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi. Na tofauti yake na Agano la Kale, sakramenti ya ubatizo, wale ambao walikuwa wanaingia katika familia ya Abraham katika Agano la Kale walikuwa wanaingiaje? Kwa njia ya tohara. Kwa hiyo ni kitu kile kile, ni katika taratibu tofauti, lakini wale wote ambao walikuwa wanakubali kwamba mimi ni Mwamalekite, mimi ni Myebusi, lakini nimeamua nimfuate Mungu wa Abrahamu. Mfano mzuri nani? Kalebu alikuwa Myahudi? Hapana. Lakini alikubali kufuata na mpaka tunaye mpaka tunafuata taratibu zake. Kwa hiyo wale wote waliokubali kufuata taratibu zile waliingia na ishara waliyofanyika. Kumbuka nasema tena ni ishara ya kufanya mtu kwamba amemwamini huyu Mungu. Tunapoingia katika ubatizo wa maji, nirudie pale, si wote ambao walipashwa tohara wakaingia katika jamii ya Abraham kwamba walikuwa ni Waisraeli kweli kweli. Wako ambao waliingia labda kwa sababu waliogopa changamoto za kule, labda waliogopa Waisraeli, kwa wakakubali kwamba na sisi tuitwe sawa sawa na Waisraeli kwamba tuepuke changamoto, lakini walikuwa hawajabadilika ndani ya mioyo yao. Ndio hivyo jinsi ilivyo ndani ya kanisa. Sio kila mtu ambaye anamwagiwa maji au anazamishwa kwenye maji kwamba huyu inasemekana kwamba ameokoka kweli kweli. Unaweza ukamwagiwa maji lakini bado hujafanya nini? Hujabadilika. Kinachobadilisha sio yale maji. Ndio maana tunasema maji yawe mengi, yawe kidogo, imani ni muhimu zaidi. Narudia tena. Maji yawe mengi au yawe kidogo, imani ni muhimu zaidi. Kwa hiyo kile ambacho umekiamini ndio muhimu kuliko kiwango cha maji. Kwa hiyo ndugu zangu ambao wanabatizwa kwa maji mengi, sina ugomvi na nyinyi. Yaani cha kushangaza tu, cha kusikitisha ni kwamba mnaobatizwa kwa maji mengi mna ugomvi kwa sisi tunaotumia maji kidogo. Hamna ugomvi kwenye maji. Tusigombane kwenye maji. Tugombane kwenye nini? Kwenye neno linalohubiriwa. Neno linalohubiriwa. Je, neno ni kweli na linatolewa katika usahihi ambao unastahili? Of course meza ya Bwana nani Dennis ameshauliza mara nyingi sana, kwa hiyo nafikiri tumeshajielezea kwamba jinsi gani ambavyo ilibadilika kutoka kikombe, kutoka kuchinja kondoo na kula mikate na kuwa kikombe na damu kwa ajili ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Okay? Hiyo naomba tuende break muda mfupi, tukija tuende kurasa mwingine kwa haraka kabisa. Tuende sura nyingine kwa haraka kabisa.
Samahani mchungaji.
Ndio, kwa hiyo Dennis, kabla hujaniambia tulikuwa nataka kuniambia, niendelee kuongea kwamba Pasaka ya Kiyahudi ni tofauti kabisa na tunaposema leo ni sikukuu ya Pasaka. Yaani vitu viwili tofauti kabisa, la ni maneno tu yanafanana, lakini tusiwe na ile dhana kwamba ni kitu kile.
Sasa mchungaji, kwa sababu tuna meza ya Bwana, yani tuna ile Ibadilike kutoka Pasaka sasa ikabakia meza ya Bwana, ili watu waone umuhimu wa kushirikisha meza, kwa sababu mchungaji, mimi nimepita kwenye madhehebu mengine, ninaangalia kama kuna baadhi ya vitu muhimu vinafanyika ambavyo viko kwenye maandiko. Nimegundua meza ya Bwana ni kitu kimojawapo ambacho hakitumiwi sana. Ukiwauliza Wapentekoste wengi, wengi hawajui habari za meza ya Bwana. Wengi, ukweli, muulize tu muumini kutoka kwenye kanisa la Kipentekoste, hajui habari ya meza ya Bwana. Lakini umuulize kuhusu Pasaka, atakwambia mpaka na saa Yesu alikufa. Kwa hiyo lile neno
Sasa ile Pasaka ile ni neno tu. Tunakumbuka hapo tunajua sasa mpaka Yesu sasa aliyofariki aliyokufa kwa sababu anajua ni Pasaka ile ya Agano Jipya, sio Pasaka ya Kiyahudi. Angesema kwamba anafahamu mpaka wakati mwana-kondoo anapochinjwa, lakini kumbe yeye hata kama ni Pentekoste anamfundisha Pasaka katika mtazamo wa Agano Jipya. Kwa hiyo hilo neno Pasaka kwa sababu limeingia mahali pamoja.
ni kwa mtazamo, lakini tukio halifanyiki lile la kushirikisha meza ya Bwana. Ndio shida. Kondoo alichinjwa, huku tunashirikisha meza, lakini huku meza haishirikishwi na kule kondoo alichinjwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndio kitu ambacho nakiona.
Nimeshaingia kanisa la Pentekoste ambao wanashirikisha meza ya Bwana, ni kwamba tu style ni tofauti na elements zile ni tofauti, lakini wanashirikisha, ingawaje ni kwamba hawatilii mkazo. Na kwa nini hawatilii mkazo? Labda niseme, naomba niseme hili kwa sababu kuna Pentekoste. Kama kuna Pentekoste yuko hapo, usinichukie. Tatizo kubwa la Wapentekoste ni watu ambao ni wa kiroho. Roho amenionyesha. Kwa hiyo hata ule muda nyanyua kitu taratibu, nyanyua kitu kunyanyua. Hata ule muda wa kwenda kusoma maandiko, kujua Biblia inaniambia nini kuhusu kitu fulani, kutafuta maandiko kama ile roho ya Waberea ya kutafuta maandiko, Wapentekoste wengi nafikiri roho ameniambia, roho ameniambia, na nimepata mafunuo, nimepata mafunuo. Sasa hiyo mara nyingi sana inatupelekea kuwa katika mafundisho ambayo yamekuwa dhaifu. Kwa hiyo ukiniambia kwamba hawasisitizi msimamo wa meza ya Bwana au umuhimu wa meza ya Bwana, inawezekana kutokana na mafundisho, lakini sitaki niweke kwamba ni moja kwa moja, kwa sababu najua rafiki yangu kuwa ambaye ni Pentekoste, nafikiri wanashirikisha meza ya Bwana na wenyewe wanashirikisha mkate tu wa kawaida, wanagawana. Of course wenyewe wana mapokeo mengine ambayo mimi naona saa nyingine ni ya kikawaida, ni ya kibibilia zaidi. Sisi tunakatakata mikate tunagaia watu. Wenyewe wanasema literal, taleta mkate mmoja, kila mmoja ananyofua, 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 kwa sababu ni mwili mmoja. Kila mmoja ananyofua, ananyofua, lakini nafikiri inakuwa ni mara chache sana kushirikisha kama ulivyosema. Lakini pia kutangaza mauti ya Yesu Kristo ndio muhimu sana katika kitendo hicho. Kwa unapofika siku ile ya Easter, ile ya Good Friday, ni kitendo ambacho Yesu Kristo akamsalabani. Kabla ya Good Friday, nyuma yake kuna kitu ambacho inaitwa nini? Kwa wale ambao wanafuata lectionaries, taratibu za kimakanisa, kuna Thursday ambayo ndio institution of Lord's Supper. Ambapo kuna ile usiku na nini tu ambayo alafu ndio kesho yake. Makanisa mengi ambayo ni ya taratibu za Kiprotestanti, siku ya Alhamisi wanaita ni Alhamisi Kuu, ambapo ndio mwanzo wa meza ya Bwana na ni mwisho wa Pasaka ya Kiyahudi. Mwisho wa Pasaka ya Kiyahudi, mwanzo wa meza ya Bwana ya kanisa. Okay? Sura ya 8. Hapo nilikuwa naongezea tu kwamba tusaishane. Sura ya 8 kuhusu Kristo ambaye ni mpatanishi. Ilimpendeza Mungu katika kusudio lake la milele kumchagua Bwana Yesu mwana wake wa pekee ili awe mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa hapa kuna mwanadamu ambaye ni mwenye dhambi. Mwanadamu ni mwenye dhambi. Viandike.
Na huyu mwanadamu mwenye dhambi hawezi kumfikia Mungu ambaye ni mtakatifu. Sasa kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana na huyu mwanadamu ni mwenye dhambi sana, inabidi kuwe na mtu hapa katikati ambaye anaweza kwa nini kuwaunganisha. Na ndio kwa umuhimu sasa hapa katikati awepo mtu ambaye anaitwa ni mpatanishi ambaye ni Kristo. Kristo ni Mungu kweli na Kristo ni mwanadamu kweli, na yeye anachukua ofisi zote ambazo ni muhimu ili kuweza kuwaunganisha watu. Na kumbuka kwamba katika Agano la Kale, ili kwamba Myahudi aonekane kwamba amesogelea au ametoa sadaka yake ikikubalika, kuna ofisi tatu ambazo zilikuwa ni muhimu sana za upatanishi. Kuna ofisi ya ambayo alikuwa anaitwa ni nabii, kuna ofisi ya mtu ambaye alikuwa anaitwa ni kuhani, na kuna ofisi ambaye alikuwa anaitwa ni mfalme. Nabii, kuhani na mfalme walikuwa ni watu ambao walikuwa ni muhimu katika mpango mzima wa ukombozi kwa wana wa Israeli. Nabii kwanza akisema neno la Mungu, akiwaambia watu kwamba Mungu anataka nini. Kuhani akifanya upatanisho, akitoa sadaka na nini na ibada, lakini wakati huo mfalme akisimama na akitawala katika haki. Tujikumbushe tu kidogo kwamba ni nani ambaye alishikilia ofisi ya unabii katika Agano la Kale? Nani aliyeshikilia nafasi ya unabii? Nafikiri umeshasoma kwenye somo la wokovu katika theology la wokovu. Nani ambaye alishikilia ofisi ya unabii au nabii mkuu katika Agano la Kale? Niulize kwa lugha rahisi basi. Katika Agano la Kale ofisi hizi tatu, kuna nabii, kuhani na mfalme. Ni nani ambaye alishikilia ofisi ya nabii? Musa. Biblia. Nani alishikilia nafasi ya ukuhani?
Haruni.
Haruni. Nani ameshikilia nafasi ya ufalme?
Daudi.
Daudi. Kwa hiyo na Musa, Haruni na Daudi, hizi na ofisi zote zilikuwa ni muhimu sana, kwa sababu zote waliokuwa wanafanya yote yalikuwa yanawaelekeza watu kwa nani? Kwa Kristo. Musa akiongea, maana yake ni kwamba watu wamwamini Kristo atakayekuja. Haruni akipokea zile sadaka na nyumba yake yote na ile familia yake, wale wote ambao ni uzao wa Haruni wote ambao waliitwa kuhudumu katika ofisi ya kikuhani, wote walikuwa wanafanya jambo ambalo linapelekea baadaye kwa ajili ya kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Lakini pia hata Daudi na yeye pia alipokuwa anasimamia na kuongoza katika haki, maana yake ni kwamba kuna mfalme wa haki ambaye atakuja katika uzao wa Daudi, na Yesu mwingine ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hizo ofisi zote sasa, ili kwamba apatikane mpatanishi mmoja mmoja tu pale. Zamani hapa hii nafasi angekuwepo Daudi, angekuwepo Musa, angekuwepo Haruni, angekuwepo Daudi kukamilisha, kuunganisha. Lakini katika Agano Jipya amekuwepo mmoja tu. Kwa hiyo ambaye ni kichwa cha kanisa, mwokozi wa kanisa, ambaye sio mwingine ni Yesu Kristo, aliye mrithi wa vitu vyote na mhukumu pia wa ulimwengu. Kwa yeye alipata kumpa watu wote tokea milele wawe uzao wake. Wao kuanzia milele, hata kama ni wakati wa Musa, wakati wa Haruni, wakati wa Daudi, kuanzia umilele wote wamepata uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Wawe wake wamekombolewa, wameitwa, wamehesabiwa haki, wametakaswa, lakini pia Biblia kutukuzwa, glorification. Mwana wa Mungu, nafsi ya pili katika utatu, akiwa Mungu kweli na wa milele, mwenye hali moja sawa na Baba. Nimeshazungumzia hiyo kwamba katika uasilia wana umoja, huwezi kusema kwamba mmoja ni Mungu bora kuliko Mungu mwingine. Wana hali sawa na Baba. Wakati wa utimilifu ulipowadia, Ilipompendeza Mungu mwenyewe, ulipowadia utimilifu wa wakati, soma katika kitabu cha Wagalatia, ulipowadia utimilifu wa wakati, ajitwalia asili ya ubinadamu. Hii asili ya ubinadamu ndio ambayo mara nyingi sasa tunasema kwamba alifanyika mwili. Alijifanyia asili ya ubinadamu lakini bila dhambi. Kwa hiyo alikuwa mwanadamu, lakini mwanadamu ambaye pia alifanyika mwanadamu pasipokuwa na dhambi. Alichukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika tumbo la uzazi la Bikira Maria kutoka na jinsi alivyokuwa. Na kwa hiyo huyu ni Mungu ulipowadia utimilifu wa wakati. Naomba katika Galatia pia tumesoma mistari hii, tunaisomaga sana wakati wa Christmas. Tumetoka tukisoma juzi juzi. Galatia mlango wa 4 tunaangalia jinsi ambavyo Mungu mwenyewe alimpendeza Yesu Kristo. Wagalatia mlango wa 4, naomba usome mistari michache pale kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7 tupate habari kamili, lakini nachotaka tu ni mstari wa 4 mahali pale. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa vyote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati ulipokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida ya kwanza ya dunia. Yaani kabla ya kufahamu Yesu Kristo, kabla Yesu Kristo kuja, wakati ule tukifuata ishara zile za zamani, kwa taratibu zile za zamani, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu alimtuma, yaani huyu Mungu ambaye ni Yesu Kristo, Mungu mwana, ulipotimia ule wakati ambao Mungu amepanga sasa mwanadamu huyu aende akamkomboe mwanadamu kule ulimwenguni, alichukua na asili ya kibinadamu. Kwa nini? Ilikuwa ni lazima huyo ambaye ni mpatanishi wa agano, damu iendelee kumwagika. Mungu ni jibu haraka, Mungu ni roho. Roho ingeweza kumwaga damu? Yaani ni katika uelewa haraka, tena ni uelewa kidogo sana, yaani inawezekana kama sio level yenu, ikiwa sio kiwango chenu, labda ni kiwango cha watoto wadogo, lakini naenda katika utaratibu ili kwamba tupate kuelewana vizuri kwamba ililazimu Mungu auchukue mwili wa kibinadamu aishi maisha ya mwanadamu, lakini pasipokuwa na dhambi, ili aweze kuwa ni mpatanishi kamilifu wa Mungu na mwanadamu mwenye dhambi. Ilikuwa lazima. Kwa nini? Kwa sababu muhimu. Si tu kwamba lazima afe, sababu ingawaje kufa ni mojawapo, lakini pia ilikuwa ni lazima aishi maisha ambayo mwanadamu anayaishi. Kwa hiyo katika wokovu wetu pia si tu kwamba tumeokolewa kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani, lakini pia maisha ambayo ameyaishi yalitosha pia kuwa sehemu ya kuanza kuutafuta wokovu wa mwanadamu. Kwa nini? Alijaribiwa katika maeneo yote kama jinsi ambavyo tunajaribiwa pasipo kutenda dhambi. Kumbuka kabla ya kuanza huduma yake Yesu Kristo alifanyaje? Alijaribiwa nyikani, sio? Majaribio yake mnayakumbuka? Katika Injili ya Mathayo mlango wa 4 na Injili ya Luka. Alipojaribiwa, alijaribiwa katika eneo ambalo linamwangusha mwanadamu mara nyingi sana, kwamba geuza mawe yawe mkate. Alikuwa amesikia njaa, alikuwa hayuko katika kipindi cha kawaida, alikuwa amefunga, kwa hiyo alikuwa amesikia njaa, na katika kusikia njaa ilifika mahali ambapo sasa shetani akaona hapo ndio mahali sahihi pa kumjaribu. Mara nyingi sana shetani anatutafutia katika madhaifu. Akiona mahali ambapo una udhaifu, labda jana hujasoma vizuri na leo una mtihani, anaona leo anakuletea jaribu la kujua jinsi ya kuibia, sio? Yaani anatafuta mahali penye udhaifu, weakness. Na pale ndio waliona Yesu sasa amesikia njaa, na kwa sababu sasa anaweza akakubali, na akageuza mawe mkate.
Yesu alikubali? Alisema sio muhimu, hatuwezi kuishi kwa mkate tu. Lakini pia kama hiyo haitoshi, alipomwacha akaondoka tena akamwambia, unaona mambo yote yote huku duniani, hizi mali zote hizi nitakupa. Ufanye nini? Nisujudia. Hizi mali zote, yani fahari yote ya ulimwengu. Wakati mwingine pia nasi tunaonyeshwa fahari ya ulimwengu. Wakati mwingine tunaonyeshwa vile vinavyong'aa, vile ambavyo vinavutia macho, vile ambavyo vinapendezesha macho. Na Yesu alionyeshwa vyote hivyo, lakini akiwa mwanadamu, kumbuka ni mwanadamu kweli, si hapa sio mwanadamu, ni mwanadamu kweli, amechukua asili ya nini? Ya binadamu, amezaliwa na Bikira Mariamu, amelelewa kama mtoto mdogo, amenyonyeshwa kama mtoto mdogo, imefika mahali amepelekwa kanisani kama mtoto mdogo. Kwa hiyo ni mwanadamu katika ubinadamu wake kamili. Hatuwezi kusema kwamba alikuwa na mwili wa kimalaika, sababu tungeweza kusema kwamba Mungu angeweza kumleta malaika tuokoe, lakini baadaye mnafikiri mwanadamu angesema hapana Mungu, lakini ulimtuma alikuwa ni malaika, ndio maana aliweza kushinda majaribu. No, alikuwa ni Mungu akiwa na asili ya kibinadamu na ubinadamu kama sisi jinsi tulivyo. Kwa kama unavyoona kitu unatamani, nafikiri Yesu mwenyewe aliona, lakini tamaa haikumvuta, ila alikataa. Hapana. Akapelekwa jaribu la tatu. Akaambiwa, wewe si mwana wa Mungu? Ndio, wewe si mwana wa Mungu, hakuna tatizo na hilo. Shetani mjanja sana. Anakujaribu katika kitu ambacho anajua kwamba pia unakipenda, unakiamini. Wewe ni mwana wa Mungu? Ndio. Unahakika? Ndio. Basi kama ni mwana wa Mungu, jirushe alafu afanye nini? Uanguke, kwa sababu imeandikwa. Alafu shetani pia anafahamu maandiko. Anafahamu maandiko, sema anayajua maandiko, lakini anafanya nini? Anayabadilisha na twist yalete maana ambayo yeye anataka. Kwa hiyo usishangae sana na wewe pia ukiwa kama mtumishi unaweza ukaletewa andiko ukasema hili andiko linanifaa, kumbe shetani alitumia kwa ajili ya kuleta maana tofauti. Imeandikwa. Na aliposema imeandikwa, akasema imeandikwa kweli. Lakini shetani akasema huyu ni mpango mbaya huu. Kwamba hivi shetani, hivi Yesu angejirusha kwenye kile angeumia? Of course asingeumia, ni Mungu, asingeumia. Na hakuna jinsi ambavyo angeanguka alafu afe kabla ya mpango wa Mungu pia. Na of course mpango wa Mungu ni kufa msalabani, sio kufa kujirusha kwenye kinara cha hekalu. Alishinda. Lakini kumbuka majaribu kama hayo hayo, Adamu wa kwanza alifanya nini? Alijaribiwa na akashindwa. Aliambiwa mti ule mti unafaa kwa chakula. Mawe kwa mkate. Huu mti unafaa kwa chakula, unafaa ni mzuri sana, unatamanika kwa kula. Lakini pia akaambiwa mti unapendeza kwa mtu, unapendeza kwa macho. Alipoonyeshwa zile fahari, akaona pia mti unapendeza kwa macho, akapenda ule mti na ile tunda akachuma. Lakini pia aliambiwa unafaa kumfanya mtu awe na maarifa. Yaani ukila ile tunda utakuwa na ujuzi, utakuwa kama Mungu na wewe. Nani ambaye hapendi kuwa kama Mungu jua kila kitu? Of course na mimi napenda niwe hivyo. Kwa hiyo akaona hizo eneo tatu, akajaribiwa na akashindwa. Adamu alijaribiwa akashindwa. Yesu alijaribiwa akashinda. Sisi je? Waraka wa kwanza wa Yohana. Majaribu hayo hayo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 16. Naomba nisome tu kwa haraka tafadhali. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, hiyo nini? Chakula, sio? Tamaa ya mwili, mkate na tunda kufaa kwa kula. Tamaa ya macho, vitu vyote vya dunia ambavyo ni vizuri, ambavyo vinafaa, vinang'aa, ambavyo vinafaa, na kiburi cha uzima, mimi niwe kama Mungu, nina uwezo, niwe mahali kwenye kilele, niinuke. Hivyo vyote havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia. Kwa hiyo Wakristo, Adamu alijaribiwa pale akashindwa. Adamu wa pili Yesu Kristo katika Injili alijaribiwa, alipoingia katika huduma yake alijaribiwa akashinda. Sisi Tunajaribiwa hapa, tunajaribiwa mahali hapa. Ni jinsi gani ambavyo huyu Kristo ambaye ni mpatanishi kweli anaweza kukufanya ukashinda tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hilo ndio jaribu ambalo bado tunatembea nayo kila siku. Kristo alishinda kwa sababu ni mpatanishi wetu. Sasa atufanye na sisi tupate kuwa washindi. Wao walifanyika mwanadamu ili kwamba apate kutushindia na maisha yake aliyoishi basi, kwa sababu aliishi maisha ya ukamilifu, ndio maana tunaweza tukamwamini. Huwezi kuishi maisha ya ukamilifu, lakini tunaye mmoja ambaye ni mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Huyu tukimbeba yeye, tukimwamini yeye, tunakuwa na uzima milele. Kwa hiyo sehemu ya pili hapo, mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya utatu, ni Mungu wa kweli wa milele, mwenye hali sawa na Baba. Ulipowadia utimilifu wa wakati, alijitolea asili ya mwanadamu pamoja na sifa zote muhimu za udhaifu wa kawaida ya binadamu, lakini bila kuwa na dhambi. Alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika tumbo la uzazi la Bikira Maria, kutoka na jinsi alivyokuwa. Na aliyemleta Yesu Kristo ulimwenguni ni Bikira Maria. Hatuna shida na Bikira Maria, lakini pia tumwabudu Bikira Maria kama niliweka hilo wazi. Yeye alikuwa ni chombo ambacho kilitumika kumleta Masihi, mwana wa Mungu, kumleta Mungu ulimwenguni ili afanyike mwili. Ni kwamba sio tu aishi maisha hapo ulimwenguni, lakini pia baada ya kuishi afe, yaani ateswe na kufa msalabani. Huwezi kutesa roho, wewe lazima Mungu achukue asili ya kibinadamu ili kwamba aweze kuteswa na kufa msalabani, na kwamba asili mbili kamili na tofauti, uungu na ubinadamu, ziliunganishwa bila kutenganishwa katika mtu mmoja. Sasa hapo ni muujiza ambao pia ni muujiza ambao upo kwamba mtu mmoja anawezaje kuwa na asili mbili? Yaani mtu mmoja, yaani jinsi ulivyo hapo mwenyewe unakuwa na asili mbili ndani yako, ambazo hizo asili mbili huwezi kuzitenganisha. Yaani mtu mmoja yule yule ambaye huwezi kutenganisha, lakini zinaeleweka kwamba ziko mbili. Kwa nini? Zinaeleweka kutokana na utendaji na yale ambayo yalitokea baadaye. Kutenganishwa katika bila kubadilika au kuchanganyika kusikoweza kutofautishwa. Yaani ni mixture, yaani huwezi mixture, huwezi kuzichanganya kwamba huyu hajulikani kama ni Mungu au ni mwanadamu. Yaani inaonekana kabisa kwamba ni Mungu kweli na mwanadamu kweli. 100% mwanadamu kweli, asilimia Mungu mwanadamu kweli. Mtu ambaye ni Mungu kweli na mwanadamu kweli, Kristo mmoja aliyepatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Hizi asili kwa mahali pale, na katika Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5 imeandikwa pale kwamba yeye ni mpatanishi, na ndio mpatanishi ambaye Mungu amemweka kama mpatanishi. Bwana Yesu katika hali ya ubinadamu na kuunganishwa na Mungu na uungu. Sasa ubinadamu na uungu, alitakaswa na kutia mafuta na Roho Mtakatifu kwa zaidi sana, super, yaani ya juu kuliko wanadamu wengine wote, akiwa ndani yake hazina zote za hekima na maarifa, ambaye ndani yake ilipendeza Baba kuwa utimilifu wote ukae, ili kusudi kwa kuwa ni mtakatifu asiye na madhara yoyote, asiye na mawaa yoyote, asiye na unajisi, na amejaa neema na kweli, apate kwa ukamilifu kabisa kutenda wajibu wa kazi ya mpatanishi na mdhamini wa agano. Waebrania 12:24, zile kazi ambazo mpatanishi anazifanya. Waebrania 12 au tuanzie 7, tuanzie 7:22 alafu tuende 12, 7:22. Biblia inatuambia kuanzia mstari wa 20, na kuwa haikuwa pasipo kiapo, maana wale waliofanya makuhani pasipo kiapo, bali yeye na kiapo, kwa yeye alimwambia Bwana ameapa wala hataghairi, wewe kuhani milele. Basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi, ambalo ni agano la neema, agano jipya. Yesu Kristo ndio mpatanishi ambaye amekuwa ni mpatanishi na mdhamini wa agano bora zaidi, agano ambalo tunalo sasa hivi. 12, Waebrania hiyo 12 mstari 24, Tunaposoma hapa pia nianzie juu kidogo, sababu hapo tumeanzia katikati. Naomba mstari wa 22, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa Mungu, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Hiyo sadaka ambayo watu tunasema kwamba Abili alitoa sadaka ikakubalika mbele za Mungu vizuri kabisa, lakini sadaka iliyo bora zaidi ni damu ya Yesu Kristo. Damu iliyomwagika, damu ya Calvary, ni damu inayonena mema, yaani damu ambayo huwezi kulinganisha na damu zingine zote ambazo zimeshawahi kumwagwa. Ni damu ambayo ni ya thamani sana, na hii kwa sababu ya ukamilifu ambao yeye mwenyewe Mungu alipenda upate kukaa ndani yake kama mpatanishi na mdhamini. Wadhifa ambao hakujitolea mwenyewe, bali aliitiwa na Baba yake ambaye aliweka mamlaka yote hukumu mkononi mwake na kumpa amri kuitekeleza. Kwa hiyo Yesu Kristo amepewa mamlaka kubwa sana. Ni kama mpatanishi, yeye ndiye ambaye watu wote wanaomwamini wanakuwa na uzima milele. Wasiomwamini wanahukumiwa kwa sababu hawakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Walioenda jehanamu, Yesu amewekwa mahali pale. Ametenda yale yote ambayo ni muhimu kwa mtu ambaye anataka kwenda mbinguni apate kuyatenda. Amekaa mahali pale kwa ajili ya kutekeleza ile kusudio la Mungu la milele, kwamba wale wote ambao wanamwamini wawe na uzima milele. Lakini wengine wanakataa. Mwisho wake nini? Hukumu ya milele. Anahukumu. Yeye ni mwamuzi wa haki. Unajua mara nyingi sana huwa nachukuliaga turudi mbele katika mtazamo wa Agano la Kale. Nakumbuka wakati kule jangwani Mungu alileta pigo la nyoka, sio? Na alipoleta pigo la nyoka, Mungu alipomlilia Musa, waliambiwa tengeneze nyoka na ile nyoka inyanyue mahali, ili kwamba ukiumwa na nyoka ukiangalia unafanya nini? Unapona. Hivi ni watu hivi, kuna sababu ya kufa kweli? Yaani ukiangalia katika mtazamo wa kawaida, kuna sababu ya mtu yeyote kufa wakati tayari dawa, yaani umeshaambiwa kabisa katika kutaniko kwamba jamani, nyoka zipo lakini kuna dawa mahali. Dawa ni nini? Ukiumwa tu angalia nini? Angalia nyoka, angalia nyoka, angalia nyoka yule ambaye amenyanyuliwa upate kupona. Lakini bado baadhi ya watu wengi walikufa. Kwa nini? Kutokuamini, unbelief. Ukijaribu kuangalia ndio mambo haya haya ambayo yanaendelea ndani ya uinjilisti siku ya leo. Umeambiwa kabisa Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Umwamini yeye. Ukimwamini Yesu Kristo unakuwa na uzima wa milele. Usipoamini unahukumiwa. Mtu anaambiwa kabisa hilo, lakini anaangalia pembeni, maana yake amechagua kufanya nini? Kuhukumiwa. Ndio jinsi ambavyo walikuwa watu wale. Wakati mwingine sana napenda kusema kwamba tusiwacheke wale, kwamba hata sisi tuko hivyo hivyo. Si tu kwa wale ambao walifikiwa kwa wakati ule, hata sisi ambao tunaishi katika wakati huu bado kiburi kile tulichonacho, bado ugumu wa mioyo unaendelea pale pale. Ni mara ngapi ambapo ukituacha sasa huko kanisani uinjilisti, tuje tu katika mazingira yetu ya chuo cha Biblia. Usipo amka mapema kwenda maombi mapema, sio? Sasa mtu anasema leo nimechoka tu ngoja nilale. Unajua sio kuna madhara ambayo yanajitokeza pale mbele, lakini unasema ngoja tu nipumzike. Usiende nje baada ya muda huu, ngoja tu niende. Ndio jinsi mwanadamu alivyo, moyo mkaidi. Ndio maana huyu mwanadamu huyu mwanadamu, pasipo huyu hakuna jinsi ambavyo unaweza kufikia. Mimi, wewe ambaye ni mwanadamu, pasipo huyu ambaye ni mpatanishi, hawezi kwenda kwa Mungu ambaye ni Mungu kamilifu sana. Sisi ni wenye dhambi sana, wala hatujihesabii haki kwa jambo lolote lile, ni neema tu. Na kama Mungu ingekuwa anahesabu kila kitu tunachofanya, kila hatua tunayofanya, kwamba kila kinachotendeka apate kutuadhibu, nafikiri hakuna hata mmoja ambaye angefika hata baadaye, yaani masaa machache tu wote tungeishi. Niliulizana darasani nikasema siku moja hivi Mungu aanze kuadhibu kama anavyoadhibu, yaani ili La neema Mungu aliondoe. Ukifanya dhambi kidogo tu na unaadhibiwa. Au tuchukulie mathalan, ukifanya dhambi kidogo unaanza kukata kiungo kimoja kimoja cha mwili wako, anza kwenye mguu au miguu mpaka jioni.
Jioni jioni mbali, jioni mbali sana.
Eh? Jioni mbali sana. Hebu sema kila, yaani ukifanya dhambi fulani, hata kufikiria tu, hata kuwaza tu, nakata mkono, nakata hapa, unakata, unakata. Yaani ukifanya kosa tu unakata.
Taisha.
Baada ya muda gani?
Muda mfupi sana.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema na rehema. Kinachoanza ni kipi kwanza? Kinachoanza ni kipi? Yaani kwa sababu ya haya maneno mawili, maneno muhimu sana katika misimamo au katika imani zetu za Kikristo. Neema, yes, unatakiwa usipewe, lakini Mungu anakupa tu. Unatakiwa yaani unatakiwa kuishi masaa mengine baadaye, lakini Mungu anakuruhusu ukaishi. Rehema unatakiwa uteketeze sasa hivi, lakini Mungu anazuia hiyo dhambi isipate kabisa. Mungu ni mwingi wa rehema. Mercy ni kubwa kweli. Kwa hiyo ni hiyo kwa sababu ya mpatanishi ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo nafikiri ofisi hii ya Bwana Yesu namba 4 pale, ofisi hii Bwana Yesu aliifanya kwa hiari zaidi na wala si kwamba alilazimishwa. Ofisi hii Bwana Yesu aliifanya ya upatanishi, yani ofisi ya upatanishi, kwamba kuchukua mwili, kuishi maisha ya duniani, kuteswa mpaka kifo cha msalaba na nini, kutemewa mate, yani ni kazi ambayo ungeambiwa uifanye ungesema nitalipwa kiasi gani, au matokeo yake nitafaidi nini? Unajua, ukijaribu kutafakari sana wokovu wetu ambao unapatikana kwa Yesu Kristo ni wa thamani, ni wa gharama kubwa. Na ndio maana na mstari ambao nimeweka kidogo, ningetamani tuusome. Tumeshausoma mara nyingi. Ni mstari wangu naupenda sana. Nafikiri nilikuwa nahubiri muda uliopita, nilikuwa nahubiri Petro. Naomba nisome tena ule mstari tafadhali. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Kwanza tuanzie mstari wa 13, tutasoma tu mistari michache pale. Yaani mistari ambayo wakati mwingine ukitafakari wokovu wetu na thamani na kazi ambayo Kristo alifanya, hutachezea Ukristo, utaishi maisha ambayo ni ya utauwa na kumcha Mungu. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 13, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamuita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni, hapa duniani kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani damu ya Kristo. Hiyo ndio thamani ya wokovu wetu. Ilimpendeza Mungu kuchukua mwili wa binadamu ulipowadia utimilifu wa wakati, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Hiyo neno ni Mungu. Alifanyika mwili akakaa kwetu, akapitia mateso ili kwamba kutusafisha sisi, kutuhamisha sisi kutoka asili ya zamani ambayo tulikuwa tunaenenda, ili kwamba tuenende katika upya wa maisha. Sasa zile asili za zamani ni jambo la huzuni kwamba wakati mwingine bado tunaendelea nazo.
Yaani kuendelea na asili za zamani ni kama kusema kwamba Yesu Kristo alipokufa pale msalabani unajua kutosha. Yaani nataka ufe tena. Ndio maana nasikia wahubiri wanasema kwamba tunamsulubisha mwili, of course ni kama vile una kejeli damu ya Yesu Kristo iliyomwagika. Ilitosha. Haitamwagika tena. Sana sana ni kwamba tutapata hukumu inayostahili na hukumu ni kwenda jehanamu. Lazima tuishi mahali hapa kama wageni, lakini katika hofu. Na sio sisi tu, lazima tupate nafasi ya kuwaambia wengine habari hizi. Kwa hiyo tuko mahali hapa. Tuko mahali hapa, tumepokea neema. Hii neema tuliyopokea tukawaambia na wengine pia habari za Yesu Kristo, jinsi ambavyo yeye ni mpatanishi wa ile agano. Na katika hali hiyo lazima tupate kujua kwamba ni kweli alifanya kazi kwa hiari sana, hakulazimishwa. Alitaka mimi na wewe tusipotee bali tuwe na uzima wa milele. Alitaka sisi ambao tumefikiriwa na hii neema. Hutajua mpaka pale ambapo umepata hiyo neema. Nasema mara nyingi sana, kabla hujaokoka ni kama mtu ambaye unatamani kuingia ndani ya nyumba, sio? Okay. Natoa mfano, nafikiri unaweza kutoa mfano tena wakati wa somo la wokovu katika teolojia. Nakwambia kabla ya kuokoka ni kama mtu ambaye uko unataka kuingia huko ndani kwenye hicho chumba huko. Hicho chumba unapotaka kuingia unatamani kuingia, lakini sasa unasema nisiingie, mimi siingii, mimi siingii. Mlipoingia huko ndani, ukakuta mahali pazuri pa kukaa, viti ni vizuri, vimeandaliwa vizuri. Ukiwa kule nje, mtu aliye kule nje, anajua pazuri. Yaani wale mafundi wanaofanya kazi kule, walipopita mahali hapo, wanajua kuna viti vizuri vya kukaa. Hawajui uzuri wa huko ndani. Lakini unapoingia, Mungu alikuwa amekuandalia. Sasa pale mlangoni wakati unapotoka sasa, unasoma hapa mbele kwamba uliandaliwa wewe kuanzia kuwekwa misingi ya ulimwengu. Uliandaliwa wewe. Kwa hiyo ina maana kwamba ulipoingia ulikuwa hujagundua, lakini unapotoka sasa unajua kwamba nini? Niliandaliwa mimi. Ndio jinsi ulivyo wokovu. Unapomjua Yesu Kristo ni mpango ambao Mungu alikuwa amekwisha kuandalia. Na hiyo neema au hiyo furaha ya wokovu tunaipata tu pale ambapo tunachukua hatua kwa Roho anayefanya kazi ndani yetu, Roho Mtakatifu anayefanya kazi kupitia neno linalohubiriwa, anatubadilisha. Tunapopokea Yesu Kristo tunafurahi sasa, wow, kumbe niliandaliwa mimi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo alichukua ofisini na yamini mateso yote, mateso makali sana ndani ya mwili wake, alisulubiwa, akafa, akazikwa na kubali chini ya nguvu ya mauti. Pamoja na hiyo hakuona uharibifu. Alizikwa, akakaa kaburini siku ngapi? Siku tatu alizokaa kaburini. Kawaida kama mwili wa kawaida ulikuwa umeshaanza kuharibika, kwa hakuna kemikali za kuwafanya mwili usiharibike, lakini hata hivyo hakuona uharibifu wote. Siku ya tatu alifufuka kutoka kwa wafu akiwa na mwili ule ule ulioteswa, na kisha kupaa mbinguni, na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akifanya maombezi kwa ajili ya watakatifu, na atarudi kwa hukumu wanadamu na malaika katika siku ya mwisho. Kwa hiyo Yesu ambaye ni mpatanishi alizaliwa, akaishi, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni na ameketi mkono wa kuume wa Mungu, na kule anaendelea kutuombea. Ndio maana tunapofanya maombi yetu hatuombi kwa Bikira Maria, tunaomba kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye mpatanishi wetu, yeye ndiye ambaye hata zile haja zetu anazipeleka kwa Baba, na amempa mamlaka kubwa sana, kwa sababu atakuja kwa ajili ya kuja kutuhukumu. Sio malaika. Yeye mwenyewe atakuja kwa sababu utajitetea, utasema lakini nilishindwa kwa sababu ya tamaa ya mwili, tamaa ilinifanya nikashindwa. Atakwambia hata mimi nilikuwa katika maisha ya dhambi, lakini nilifanya nini? Nilishinda. Utasema lakini kwa sababu na yeye katika asili ya mwili aliweza kushinda, na kwa sababu katika asili ya mwili aliweza kushinda, anataka na sisi pia tuliomwamini tupate kushinda. Na ndio maana Mungu amemweka kuwa ni mhukumu. Mara nyingi sana jina la mwana wa Adam, mwana wa Adam ambalo amepewa Yesu Kristo, mwana wa Adam, mwana wa Adam, son of man, linahusianishwa sana na Yesu Kristo atakapokuja kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo yeye ni mwanadamu, na katika ubinadamu wake atakuja kuhukumu.
Kama walivyomuona akipaa atarudi. Sasa kuna ambao wanasema kwamba Yesu amefufuka na nini, walifikiri tu amefufuka, lakini tunaamini kabisa kwamba yupo katika ubinadamu wake na atakuja, na jinsi ambavyo walimuona akipaa kitabu cha Matendo ya Mitume, huyu huyo ambaye mmemuona akipaa, kwa jinsi hiyo hiyo ambayo mmemuona akipaa, kuna siku mtamuona kwa nini akishuka kwa ajili ya kuja kuhukumu. Na hapo sasa, hapo ndio itakapokuwa kilio na kusaga meno. Bwana Yesu kwa utii wake mkamilifu na dhabihu yake mwenyewe ambayo yeye kwa njia ya Roho wake wa milele alimtolea Mungu mara moja tu, ametimiza kikamilifu haki ya Baba yake na kutununua sisi si tu upatanisho, lakini pia urithi wa milele katika ufalme wa mbinguni kwa wale wote ambao Baba amempa. Wale ambao Mungu amempa, maliza, mesha. Wale wote ambao Baba amempa, wote wamefanywa, wale wote ambao wamepangiwa mpango wa wokovu, wale wote ambao wapo katika yeye, wale wote wameandaliwa pia mpango mkamilifu, na hakuna hata mmoja ambaye atatoka katika mikono salama ya Yesu Kristo. Ndio maana tunaamini kwamba kuna hakikisho la wokovu, perseverance of the saints. Wale wote ambao wanamwamini Yesu Kristo, hakuna jinsi ambavyo watatoka katika mikono salama ya Yesu Kristo. Kwa wale wote ambao Baba amempa, wale watakuwa na uzima wa milele na watakaa katika yeye milele na milele. Na ingawa kazi ya ukombozi haikufanywa moja kwa moja na Kristo hadi baada ya kufanyika kwake mwili. Naomba tafadhali sentensi usome vizuri. Usiposoma vizuri, ukiweka koma mahali fulani inaweza kuleta maana nyingine. Si umeelewa? Kama kuna kitu ambacho umeelewa mahali pale. Ingawa kazi ya ukombozi haikufanywa moja kwa moja na Kristo, bali hadi baada ya kufanyika kwake mwili, lakini ufanisi na faida zake ziliwasilishwa kwa wateule katika nyakati zote mfululizo tangu mwanzo wa ulimwengu hadi na kwa ahadi hizo mifano ya dhabihu ambamo alifunuliwa na kuonyeshwa kuwa mzao mwanamke ambaye angeponda kichwa cha nyoka na mwanakondoo aliyechinjwa tangu mwanzo wa ulimwengu akiwa hapo jana na leo na hata milele. Maana yake nini? Tunajua kabisa kwamba pasipomwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Yesu alipokufa pale msalabani akasema yote imekwisha, yote yamekwisha. Ukombozi umekamilika. Ndio pale nikauliza ile swali pale mwanzoni kwamba sasa ina maana kwamba ukombozi ulifanyika moja kwa moja kwa kifo cha Yesu Kristo. Sasa je, kabla ya hapo ilikuwaje? Ndio maana ya sentensi, ingawa kazi ya ukombozi haikufanywa moja kwa moja na Kristo hadi baada ya kufanyika mwili, lakini hata hivyo ufanisi wake, matokeo yake, utendaji wake, faida zake zinawasilishwa kwa wateule wote wa nyakati zote, kuanzia Adamu. Tutamkuta Adamu mbinguni? Tutamkuta Adamu mbinguni? Jibu kwa ujasiri, tutamkuta Adamu mbinguni? Kama tutamkuta Adamu mbinguni, na mimi nirudie hapo kama sababu nijibu si kwa ujasiri, na mimi nijibu si kwa ujasiri sana. Kama tutamkuta Adamu mbinguni, tutamkuta Adamu mbinguni kwa sababu aliamini kifo cha nani? Cha Yesu Kristo. Kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo, si kwa sababu nyingine yoyote ile. Sasa ndio utajiuliza sasa, kwani alikuwa amekufa tayari? Ndio maana ya sentensi kwamba kwa asilia ukombozi unafanyika kutokana na kifo cha Yesu Kristo. Lakini pamoja na hivyo, wale wengine wote ambao walikuwa kabla ya kifo cha Yesu Kristo pia na wenyewe ufanisi umefanyika kwa sababu ya ahadi ambazo zimo ndani, mifano ya dhabihu ambazo zilitolewa, ambazo katika hizo zinaonyeshwa kuwa kuna uzao wa mwanamke ambao iliahidiwa pale mwanzo kabisa. Injili ya kwanza inahubiriwa wapi? Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15, injili ya kwanza kabisa ya ukombozi na ahadi ya ukombozi wa mwanadamu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, injili ya kwanza inasema kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa Na wewe utamponda kisigino au unajua utamponda kisigino maana yake kwamba utamng'ata kisigino. Kwa hiyo kuna uadui ambao umewekwa mahali hapa kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa mwanamke hapa ni ule wa utimilifu wakati. Mungu akamtuma mwana wake ambaye amezaliwa katika hali ya mwanamke. Kwa hiyo ulipowadia utimilifu wa wakati sasa, Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15 ukatimilika. Na alikuwa ameshaweka kuanzia mwanzo sasa kwamba uzao wa mwanamke ambaye ametokana na mwanamke ndiye ambaye atamponda nyoka kichwa. Na kuponda kichwa maana yake nini? Kuteketeza, sio? Lakini kumbuka kwamba wakati huo uzao wa nyoka ni nani? Shetani. Uzao wa nyoka utahusika kuwa katika hali ya kumponda mwanadamu kisigino. Yaani kama vile kung'atwa kisigino au kama kupona kisigino maana yake kwamba mtu atakufa. Kupona kisigino unaweza kupona kisigino lakini ukaendelea na safari ukapona ukaendelea. Kwa lugha rahisi, katika maisha ambayo tunaendelea kuishi kuanzia kipindi kile ambacho Adam na Hawa walihubiriwa Injili, waliambiwa kwamba maisha yenu yatakapokuwa yanaendelea kutakuwa na ugomvi au kutakuwa na uadui kati ya shetani na Mungu na mwana wa Mungu. Uadui utaendelea. Mwana wa Mungu atakapodhihirishwa ndiye atamaliza kabisa hizi nguvu za shetani. Lakini wakati huo huo shetani bado atakuwa na nafasi ya kuendelea kumng'ata kisigino leo, kesho na kung'ata kisigino na kesho. Kwa lugha rahisi, kuna madhara machache ambayo yanatokana na Ibilisi kuliko madhara ya mwisho ambayo Mungu atayatoa katika kumteketeza shetani. Sasa tunarudi pale pale katika utaratibu wetu wa kawaida. Unajua mara nyingi sana tunapenda kumfunga shetani na kumteketeza na kumharibu na kumponda na kumvunja kichwa chake. Tunamaliza kweli? Hatumalizi. Tunamponda tu sasa hivi, lakini bado tu kichwa chake kinainuka tu, sababu aliyepewa mamlaka ni uzao wa nani? Wa mwanamke. Na huyu ni mtu mmoja. Na nasema tena, unabii wa Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15 umetimilika katika uzao mmoja. Biblia ya Kiswahili haielezi vizuri, lakini Kiingereza, Kiingereza hasa toleo aliye tafsiri tunayotumia King James inatumia uzao ukimaanisha mmoja, thy seed, sio seeds, sio wengi, sio wanadamu wengi watakaozaliwa. Mtu mmoja atakayezaliwa atahusika kupona kichwa cha nani? Cha nyoka, sio mwingine ni Yesu Kristo. Kwa hiyo yes.
Mwalimu, vizuri umeileta hiyo, maana ni ya muhimu sana kuangalia proper translation na interpretation ya hiyo akampona, kwa sababu mara nyingi huwa inatafsiriwa hivi. Nataka na wewe hapo ujaribu kukosoa kidogo ili nipate kwa undani kidogo kwamba Yesu Kristo ndiye atakayemponda nani shetani kichwa kwa mauti yake ya msalaba. Lakini inatafsiriwa kwamba shetani pia alianza kumponda kisigino Yesu Kristo katika msalaba huo huo, yaani pale ambapo Wayahudi walimkamata wakamtesa wakamfanyaje, hapo ndo Yesu alikuwa anaponda kisigino.
Sio hapo tu. Alianza kupona kichwa kuanzia majaribu kule jangwani. Alikuwa anakatwa kisigino. Kuanzia majaribu kule alikatwa kisigino, yani aliendelea kukatwa. Ndio maana akasema kwamba katika maisha kuanzia Adam ameendelea kufanya nini? Yaani mwanadamu ameendelea kukatwa kisigino, lakini kwa sababu kuna ambaye tunamwangalia ambaye anatushindia. Sio Yesu Kristo peke yake, lakini uzao wake wote wa huyu mwanamke ambaye of course kuanzia watu wote ambao wanamwamini Yesu Kristo watoka katika hali ya kuwa katika kuanguka katika mitego ya Ibilisi, na ikiwa ni pamoja na Yesu Kristo kama mwanadamu kweli na yeye. Sio pale msalabani alimalizia, lakini mwisho wa siku akamaliza yote kumaliza shetani.
Kwa hiyo andiko yani ni double interpretation.
Yeah?
It is a double interpretation.
Sio double.
Si kwamba yani anaanza kutuponda kisigino katika maisha yetu ya kila siku.
Ni kwa sababu pale msalabani, yeah.
Interpretation, hiyo ni interpretation ya kwanza, si ndio? Interpretation ya pili kwamba atakuja kumponda mzao wa mwanamke kipindi kile sasa katika mauti ya nani, ile mauti ya msalaba, si ndio?
Ni kitu kile kile kimoja, bado kitu kile kile kimoja, sababu mwendelezo wa maisha ya mwanadamu, mwendelezo, sababu tukumbuka kwamba Yesu alichukua asili ya kibinadamu kama sisi kabisa, lakini akafanya nini?
Kwa sababu ile si inahusu
Akashinda yote. Kwa hiyo katika namna hiyo majaribu yote yanayojitokeza kwetu ni kama application, na sio interpretation, katika application majaribu yote yanayojitokeza kwetu ni kama shetani anafanya nini? Anatung'ata kisigino, anatung'ata kisigino, lakini mwisho wa siku Atapondwa kichwa kupitia uzao wa mwanamke. Hataweza kushinda. Unapopata majaribu, of course ni umeng'atwa na nyoka. Lakini kung'atwa kwa nyoka bado tunashinda kwa sababu hatung'atwi na nyoka, tunasimama pale. Tunaangalia ukamilifu ambao ni kifo cha Yesu Kristo ambaye alipokamilisha yote alisema imeisha, lakini bado imeisha? Hapana, bado tunaendelea katika kitabu cha Ufunuo. Mwisho kabisa atakapokuja mtupe kwenye ziwa la moto, of course tutafika mahali atafikia millennium, atamfunga kwa muda, mara baada ya kufunga kwa muda atamwachilia, aendelee tena kutesa na kudanganya na kung'ata tena visigino sana, baadaye ndio atateketezwa kabisa na mwisho wa shetani.
Kwa hiyo hii ni present continuous.
Nini?
Yaani hiyo statement hiyo tafsiri yake ni present continuous.
Inaendelea.
Endelea na mpaka ukamilifu mwisho wake.
Inaendelea. Lakini kupona kichwa ni kitendo cha mara moja. Sababu shetani alishindwa, akashindwa mara moja, na Yesu alimshinda shetani mara moja. Majaribu hawezi kuwepo tena. Sisi ndio ambao tunaendelea kujaribiwa na kujaribiwa na kujaribiwa na kujaribiwa. Mbali mahali pale, tukija tena tutakuja sura ya 9 na kumalizia nafikiri 7 na 8, ili kumalizia tu mahali pale, ili kuja tukianza mlango au sura ya 9 ya kitabu chetu. Yesu tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa pamoja nasi katika kipindi hiki na kwa ajili ya maswali ambayo tulionayo ambao wakati mwingine tunajaribu kuyajibu, na pale ambapo tunashindwa kujibu kwa usahihi, katupe uelewa zaidi ili kwamba tupate kujibu sahihi na kwa ukamilifu, ili kwamba si tu kwa wanafunzi lakini pia kwa wale wote ambao wanatamani kujua ukweli wa neno la Mungu wapate kujua ukweli wa Mungu kupitia hata maswali ambayo yanaulizwa na majibu ambayo yanatolewa pia. Katusaidie kwa vipindi ambavyo vinaendelea darasani mahali hapa katika siku ya leo. Kwa utukufu wa jina lako nimeomba na kuamini. Amen.